Nuru, ni bora tumekutana hapa wawili. Jana nimepita mtaani kwako, nimesikia kabisa kishindo kuwa kuna mtu anapigwa. Eh? Na nimekuita na mume wako, umeniambia hakuna kinachoendelea zaidi ya amani tu. Sasa basi, naomba uniambie ukweli. Huenda jana ulinificha kwa sababu ulikuwa na mume wako. Nuru, usinione mimi mbea. Kumbuka nakusaidia mwenyewe.
Hapana bwana. Jana tulikuwa tupigani. Kwa tunapanga baadhi ya vyombo. Maana mume wangu alikuwa ameleta vitu vingine. Kwa ilikuwa hivyo.
Nuru bwana, usinifanye mimi mjinga. Siku zote ya kuambiwa changanya na yako. Nimesikia mwenyewe kabisa kuwa kuna mtu anapigwa na kelele za mtu. Leo unaniambia kuwa ni vyombo vilianguka Nuru? Hmm? Hujui kuwa unajitafutia matatizo mwenyewe? Ni vizuri ukaniambia ukweli hapa, ili mimi nikajua tunalisovuje hilo tatizo juu ya wewe na mume wako. Nuru, kuwa serious basi, niambie shida nini wewe na mume wako?
Hamna. Ukweli ndio huo, tulikuwa tunapanga tu vitu vingine. Hatukupigana. Alafu mimi mbona mume wangu ananipenda, aniheshimu, hawezi kunivaa maungoni kunipiga. Kwa sababu anajua mimi ni mke wake. Mimi ni wake. Akinizuru mimi, haya ndo kama tuko tunapigana, nimeumia wapi? Kuna madhara gani niliyoyapata? Umesikia vishindo. Umekuja, umetugongea, tumetoka, tumekusikiliza. Na ulikuwa unaona tuko happy. Tuko sawa kabisa. Haya, tumekufisha nini hapo?
Oh, mko sawa. Sawa, siwezi nikaongelea mengi kwa sababu wewe ni mtu mzima unajitambua. Nimekwambia kwa ufupi, ni bora kaongea ukweli kuliko kaficha hivyo vitu zeni vikaja kukumbua baadaye. Acha mimi niondoke, lakini ukweli ndo huo.
Rafiki yangu, mimi ni rafiki yako wa muda mrefu sana, toka utotoni mpaka sasa hivi, lakini wewe hali yako ya saizi na zamani ni tofauti. Zamani wewe yani ulikuwa unaniambia kitu chochote chochote kitachoendelea kwenye maisha yako lazima uniambie, lakini saizi muonekano wako, sura yako inaonekana kabisa unapitia shida, lakini huwezi kuniambia. Yani ni kama unaumwa, ni kama unateseka kwenye ndoa yako, lakini hujawahi kuniambia chochote.
Hapana rafiki yangu, mimi mbona maisha yangu yako sawa. Maisha yangu ya ndoa niko vizuri kiukweli. Shemeji yako ananijali kiukweli. Kwa mimi niko sawa. Sina mabadiliko yoyote. Ila nashukuru kwa kujali rafiki yangu, kwa sababu najua unanijua na unatamani nikwambie kitu ambacho unaona kiko tofauti kwa upande wangu, lakini niko sawa my friend. Usijali.
Hata kama ni ndoa, lakini wewe sio wa kwanza kuolewa. Kwamba mtu akiolewa lazima awe na hali hiyo, hapana. Sio kwamba eti ukiolewa lazima uwe na hali hiyo. Mimi najua hata kama mimi sijaolewa, simaanishi kwamba sijui watu wanavyoishi kwenye ndoa. Wewe unaonekana kabisa unateseka, lakini huwezi kuniambia. Lakini sijui kwa nini unanificha mambo yako saizi, sijajua. Ila ni sawa, utaishi utavyotaka wewe.
Violet, mimi najua ni rafiki yake na mke wangu wewe, na hakuna kitu ambacho mnafichana na mke wangu. Mimi kuna kitu ambacho hakiko sawa, kinanivuruga akili yangu mpaka nakufuata hapa kukueleza hichi kitu. Mimi naamini wewe utakuwa na uhakika 100% na unaweza kunisaidia kutokana na kwamba nimekuwa nikikuona mara nyingi sana ukiwa karibu na mke wangu. Mimi nikuombe kitu kimoja. Nitakapokuambia hichi kitu naomba unisaidie kwa 100%, unipe ushirikiano. Violet, mke wangu ni siku ya pili sasa sijamuona, nahangaika huku na kule, sina kuwa na mafanikio yoyote. Wewe kama rafiki yake kipenzi, kama uko naye hapa, nilikuwa naomba unisaidie niondoke na mke wangu tafadhali. Kama unavyojua mimi na mke wangu tunapendana sana, nashindwa kufanya mambo yangu kwa sababu ya mke wangu, nashindwa kulala, nyumba nimeshaiona kama kubwa. Tafadhali naomba nisaidie kwa hili.
Pole sana shemeji yangu, lakini hilo swali si mimi nilitakiwa nikuulize wewe, maana hata mimi nina muda sijaonana naye, alafu kitegemea yule ni mke wako.
Iwaje wewe uje kuniuliza mimi kuhusu mke wako?
Sikiliza nikwambie, mimi mpaka nimekufuata hapa, najua kabisa wewe unaweza kunisaidia. Majibu ambayo unanijibu hayo hayawezi kusaidia kitu chochote kile. Hebu tafadhali nisaidie nimpate mke wangu.
Pole sana, kwa sababu hata hicho ambacho nakiongea bado sikifahamu vizuri. Alafu kuhusu mkeo, toka ambapo tumeachana siku ile sijaionana naye. Hapana shemeji yangu, mimi siwezi nikakuficha chochote. Pia pole kwa changamoto ambazo unazipitia kwa sasa hivi. Lakini naomba nikuulize swali. Ni kitu gani ambacho kilimfanya mpaka mke wako akakimbia nyumbani na una siku ya pili hujamuona? Lakini sitaki kujaji kuhusu hilo. Angekuwepo hapa mke wako ningekutaarifu.
Sasa nikuombe kitu kimoja. Kama utasikia chochote kile kuhusiana na mke wangu, tafadhali nakuomba nipigie simu.
Sawa shemeji yangu, usijali. Endapo nitakapomkuta sehemu nitakupa taarifa.
Ah, sawa. Shemeji yangu, mimi nimekuja hapa. Shemeji yangu, mimi na matatizo ambayo yamenipata. Huwezi kuamini, siku ya tatu sijamuona mke wangu, nimemtafuta sana. Yaani kila sehemu ambayo unaijua wewe nimemtafuta. Na kama unavyojua sisi tunapendana sana na ni mfano wa kuigwa mtaani. So kitu ambacho nilichokuwa nakiomba shemeji yangu, sijui ni namna gani niweze kukuelekeza uweze kunielewa. Kusema ukweli, kichwa changu kimevurugika, nimechanganyikiwa baada ya kutomuona mwanamke wangu. Mwanamke wangu nampenda sana, siwezi kukaa naye mbali hata dakika moja. Yaani mpaka nafika hapa nimevumilia, nimechoka, nimelia. Kwa sababu ya mwanamke wangu nimelia. Nimetoa machozi mimi, nimetoa makamasi wakati namtafuta mwanamke wangu. Sasa sijui mwanamke wangu yuko wapi, amepatwa na nini? Marafiki zake wananiambia hayupo kwao. Shemeji yangu, na siku ya tatu mimi mwenyewe sijala hata kwa sababu ya mwanamke wangu. Na kama unavyojua hapa mtaani hawezi kwenda sehemu yoyote ile kama yupo kwa marafiki zake zaidi ya kuja hapa. Tafadhali shemeji yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako, chonde chonde. Kama mwanamke wangu yuko hapa kwako, nakuomba tafadhali nitolee mwanamke wangu, niondoke naye. Nimemisi sana mwanamke wangu, siwezi kuishi bila yeye. Nakuomba sana.
Ni kweli shemeji, mke wako nipo naye, yupo ndani, ila kwa tatizo ambalo mnagombana wewe na mdogo wangu, mimi sijapenda kabisa, na mke wako nipo naye ndani. Sijui sasa shemeji, tutakapokaa tushauriane tunafanya nini, ila kwa mke wako siwezi kukuruhusu mpaka wazazi wakiwepo. Naomba nisamehe kwa hilo shemeji yangu, kwa sababu ya wewe una tabia za kumpiga piga mke wako. Kwanza haumpi hela, pili hamnunulii nguo. Shemeji samani, siwezi kukupa hata kidogo, na siwezi kukuruhusu kukupa mke wako. Lazima wazazi labda wajue. Kwa hapo shemeji utanisamehe.
Yaani shem, mimi mikono yangu hii ni nyenyewe kwa ajili ya kumpiga mwanamke wangu nayempenda kwa dhati. Nisikilize. Masikia shemeji?
Ndiyo.
Hebu niangalie. Ukiniangalia sura yangu mimi naona mimi mpigaji. Mimi siwezi kumpiga mwanamke yule. Nampenda kwa dhati. Mimi nimekuja hapa. Hebu nitolee basi. Mimi bado nampenda, siwezi kuishi bila yeye. Fikiria tu hata kwa dakika moja nimeshindwa kuvumilia. Nimekaa siku tatu huko na randaranda mtaani namtafuta bila mafanikio yoyote yale.
Hapana shemeji, ingekuwa labda haumtesi, si angekuwa nyumbani kwako? Si yupo nyumbani kwangu? Haiwezekani shemeji, siwezi kukupa. Yaani siwezi kuruhusu kabisa. Naomba twende kwa wazazi. Si nimeshakwambia?
Sasa wewe si ndio uliyemchukua, angekuwa amekuja yeye mwenyewe. Wewe ulimfuata mwenyewe.
Ndio.
Sasa kwa nini
Nilimfuata kwa sababu si ana mateso? Si unampatia mateso ndio maana nilimchukua.
Unajua nini? Nimekwambia sijala siku ya tatu. Yaani unafunga kwa lazima. Hivi
Siku ya tatu. Siku ya tatu wewe hujala? Shemeji, naomba uende. Tutafute suluhu lingine.
Kuondoka naye si haiwezekani.
Ndio.
Na kuomba shemeji yangu nitolee ndani angalau nimuone hata kidogo, nimsalimie. Nimemkumbuka sana, sijamuona shemeji yangu.
Hapana shemeji, siwezi kukuruhusu.
Hata kumsalimia kidogo tu basi.
Hapana shemeji, hapana. Kwa mateso aliyonieleza unampatia, siwezi kukuruhusu hata siku moja. Labda siku nyingine. Kama umeshindwa kwenda kwa wazazi, kwa hili sasa hivi siwezi kukuruhusu. Wewe nenda tu shemeji yangu, maana nimeshakuvumilia, nimechoka. Mdogo wangu anatia huruma muda wote, masaa yote. Hapana shemeji. Haupo serious na ndoa yako. Wewe nenda tu. Kama inawezekana labda twende kwa wazazi kama nilivyokuambia.